Shambulio lao la kwanza kuna katika dakika ya kwanza tu ya mchezo. Simon Msuva sasa cheza pale kona fupi pale, anakataa pale, cheza vizuri kabisa pale. Ule ni mchezaji ni Mohamed Yusuf, chukua Juma Abdul Mbuyi Twite sasa cheza vizuri kabisa Mbuyi Twite bado anavuka katikati ya mstari wa uwanja. Oscar Joshua mwisho Ngasa sasa wanakwenda Yanga kule, Haruna Niyonzima, Haruna Niyonzima sasa anakwenda kule, hatari kule, penalty! Inakuwa ni penalty hiyo.
Ni penalty dhahiri kwa aina ya uchezaji wa Yanga. Kwa kweli ni aina ya uchezaji bora kabisa ambao unauona, kwa sababu wana kasi ya kutosha. Sasa timu ya Etoile Du Sahel inaonekana kwamba hawajafahamu kwamba Yanga ni timu hatari sana wanapotokea pembeni, na hichi ndio kitu tulichokiona. Pasi ya mwanzo kabisa aliopewa mchezaji wa Yanga Mrisho Ngassa ikasababisha kona hii. Tena amepata Haruna Niyonzima, akamwona Msuva analitazama goli, akampasia pasi nzuri, lakini goalkeeper huyu wa timu ya Etoile Du Sahel Matrus Aimin aliamua kumchezea lafu mchezaji huyu.
Anakwenda kupiga penalty ni Nadir Haroub, captain huyu ni mmoja kati ya wapigaji wazuri kabisa wa michomo hii ya miguu 12. Haya, goli la kwanza kwa upande wa timu ya Yanga, dakika ya pili tu ya mchezo huu, Yanga wanaandika bao la kwanza alofungwa naye Nadir Haroub, mmoja kati ya wachezaji wanaweza kusema ni wapigaji wazuri wa penalty.
Ni kweli baada ya kuanza moja katika penalti zake bora alipiga wakati ule katika michuano hii ya Afrika. Unaweza kutazama kwamba jinsi mpira ule alivyopiga Nadir Haroub Canavaro, unaweza kuona dhahiri kwamba ni mchezaji ambaye anajiamini vya kutosha. Rejea hata goli lake dhidi ya National Al Ahly, moja kati ya goli ambalo lilionekana likimjengea hali ya kujiamini na kupelekea kuzidi kuaminika katika kikosi cha Yanga.
Haya, mpira umekwisha anza, dakika ni ya pili, Yanga 1 Etoile Du Sahel hawajapata.